Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna picha hapa ya Hamisa Mobetto pamoja na Dylan imeweza kupostiwa ikaunganishwa na picha ya Diamond Platnumz akiwa na Nasibu Junior. Moja kwa moja mimi nakushukia kwenye comment section kwa sababu huku ndiko mambo mengi kweli kweli yameweza kuongelewa, lakini watu wengi bwana wanajaribu kugusia kwamba huyu mtoto jamani, mbona kama anafanana sana na NJ. Inawezekana ni damu ya Simba, lakini Simba ndo hivyo. Jamaa alishtukia tu, lakini huenda ni damu yake, unajua zile. Kutokana na mujibu wa Hamisa Mobetto, kwa mujibu wa Hamisa Mobetto mpaka sasa hivi Hamisa bado hajabadilisha kauli yake kwamba yule mtoto bwana ni wa Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz kama yeye anakataa mtoto sawa, lakini yeye kwa upande wake mtoto ni wa Simba, Simba la Masimba Dangote. Unaona bwana, lakini Simba ndo hivyo. Simba anazingua kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba anyway mdomo koma mie, ila Diamond Platnumz anampenda sana NJ kuliko watoto wengine wote, sijui kwa nini. Huyu akaja akasema kwamba mbona watoto wetu wakinyoa kiduku wana fukuzwa shule jamani. Huyu akaja akasema hawa wanasoma shule za mipesa. Kwa sababu kwamba basi hujawapeleka tu school, wewe unawapeleka shule ndugu yangu, hujawapeleka school. Yakaja akasema hata wangu nimejipiga piga naye yuko huko huko school za kimission. Anasema kwamba bora tu abaki huko kwa sababu kwenye hizi shule hapana ise. Yakaja akasema pia kwamba huyo mtoto wa Hamisa Mobetto ni wanenga mtupu ise, niaminini mimi. Yakaja akasema wala hata hafanani naye, mtoto ni mamake kopi. Yakaja akasema ulikuwepo wakati wanatiana mimba. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kati ya hao atakayekuja kuwa na kipaji ndo tutajua kwamba nani ni mtoto wa Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba sasa Mondi ana kipaji gani? Yakaja akasema kwamba sisemi bila mwanasheria wangu mimi. Yakaja akasema bado hujasema kipaji chako ni kipi wewe au unatumia tu Photolab. Yakaja akasema kwamba usijali kwanza kachimbe dawa ile ambayo nilikwambia kia. Okay, sawa. Yakaja akasema mbona hata Tiffah jamani hakupostiwa? Kama Diamond Platnumz anabagua watoto mbona hata Tiffah hakupostiwa? Kwa sababu kwamba ukiona hivyo jua kuna kaugomvi. Yakaja akasema kwa kozi huyo mtoto anashare birthday na baba yake ndio maana ameweza kupostiwa. Kwa sababu kwamba kwani wewe huelewi huyo Nenga, huyo ni wanenga na sio wa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz anawapenda watoto wake wote, ila kwamba ila jamaa na ujinga Promax anafanya hivyo ili amkomoe Zari the Boss Lady, anamuweka sana huyo mbele ili Zari ajisikie vibaya. Yakaja akasema sasa amkomoe kwa lipi? Kwani Zari the Boss Lady ameshindwa kulea wanaye mwenyewe? Anasema kwamba kashawapatia stepdaddy, sasa hivi itakuwa pambe tu hadi watoto watamsahau huyo Mondi. Kwa sababu kwamba sasa utapenda mtoto asiyekuwa wa kwako. Anasema hebu msituchoshe bwana. Anasema kwamba Hamisa Mobetto bwana alimfanya Zari akakosana na Diamond Platnumz, kumbe hata mimba sio ya Diamond. Yakaja akasema una uhakika au unaropoka tu? Kwa sababu kwamba mtoto wa mama mashallah na huyo baba wote wanaye. Huyo akaja akasema kwamba huyo Hamisa Mobetto kafanana sana na mama yake. Huyo akaja akasema Hamisa kafanana na mwanaye wa kike. Huyo akaja akasema huyo Nengatronics kabisa ise. Kwa sababu kwamba mtoto wa Billnass huyo sio wa Simba. Kwa sababu kwamba lakini kitanda kizai alamu, yani kama ni mfanano hakuna hata kidogo. Kwa sababu kwamba jamani, huyo mtoto wa Hamisa Mobetto sio damu ya Diamond kabisa, yani hata ingii. Kwa sababu kwamba hata ingelikuwa ni wewe mtoto umefanana, mtoto mmefanana, utakosa kumpenda. Mie tu nimefanana sana na marehemu bibi yangu mzaa baba yangu, nampenda hatari. Je, nikifanana na baba ingelikuwaje unafikiri? Kwa sababu kwamba wanawake ndo wanafanya mtoto wa baba, kwamba wanawake ndio wanaofanya mtoto na baba wawe na ukaribu. Yani Tanasha Donna Oketch amemjengea mazingira mazuri sana mtoto wake pamoja na baba yake kuwa karibu, tofauti kabisa na Hamisa pamoja na mwanae. Yakaja akasema sio vizuri jamani, vyenye mnafanya please mwacheni Hamisa Mobetto na mwanae. Yakaja akasema kwamba si ndio kafanana au? Yakaja akasema kwamba kwani kuna shida gani jamani, ukimpenda mtoto wake mmoja inatosha, kwa sababu kwamba huyo mtoto anafanana sana na Tanasha Donna Oketch.
Akaja akasema kwamba ule upande wa kushoto ni Billnass mtupu, yani cheki mdomo ule aisee. Kwa sababu kwamba si mtoto wake, lakini jamani, kwa sababu kwamba ndo huyu kafanana naye sana aisee. Anasema hata ungelikuwa ni wewe. Akaja akasema kwamba alafu wewe ni mchonganishi sana unajua. Akaja akasema kwamba si mtoto wake jamani, lazima ampende. Kwa sababu kwamba kwani suluwali ya mtoto wa kike. Yakaja akasema watoto wake wote wa kiume, huyu ndo zaidi. Yakaja akasema kwamba si ni wa kwake, lazima ampende. Yakaja akasema hakuna mwanao anasoma kwamba amuna mwanao amesoma Songea, nikae naye nimcheke, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba huyo mtoto wa Mobeto, huoni mtoto wa Mobeto sukudu, sijui maana gani. Yakaja akasema acheni jamani uchonganishi. Yakaja akasema kwamba not good please. Yakaja akasema eti mdomo kila kitu. Kwa sababu kwamba kopi ya kwanza hiyo Tiffah anafata. Yakaja akasema sio mtoto wake jamani, hata ingelikuwa wewe ungeweza. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema mtoto wa Billnass huyo. Kwa sababu kwamba kwa nini jamani watoto wote lazima wafanane na baba zao jamani? Basi sisi wanawake tungelikuwa na sura mbaya tungefanana na baba zetu. Yakaja akasema kama na mtoto na baba yake akamkataa kumkubali, hali anayopitia Hamisa, kama una mtoto na baba yake kakataa kumkubali, hali anayopitia Hamisa ni ngumu sana, nyie msiseme tu. Anasema tajiri, anasema kwamba msiseme tu tajiri, ingelikuwa huku kwetu angekuwa anatia huruma kweli kweli. Anasema kwamba siku wa mabarozi siku wa mabarozi na wenyekiti. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba huyu Hamisa Mobeto anafanana sana na baba yake Naya. Huyu akaja akasema kwamba huyo Mondi kazalisha Insta nzima. Du,